Akizungumza baada ya kuwakabidhi vyeti mawakili wapya, Mheshimiwa Makungu amefahamisha kuwa mpango huo mpya utasaidia kuwabaini watendaji wavivu na wazembe kwa kuwa utaweka kesi zilizosikilizwa na hukumu zilizotolewa kwa kuzingatia vigezo vya kisheria. Hata hivyo, Jaji Makungu amesema mahakama imejipanga kuhakikisha kumaliza mashauri yote yenye muda wa miaka 3 na kuendelea mwishoni mwa mwaka huu, na kuwaomba wanasheria na wananchi kuunga mkono mkakati huo mpya.
Kutafakari hili, mahakama kwa upande wetu tunajaribu kutafuta njia bora ya kuondosha au kupunguza tatizo hili. Hivi sasa tumebuni mpango mpya wa kujitathmini ambao utalazimisha kwa watendaji wetu hasa mahakimu na majaji kupima utendaji wao wa kazi kutokana na idadi ya kesi ambazo amesikiliza na kuzitolea maamuzi kwa kuzingatia vigezo vyote vya kisheria.
Akisoma hotuba kwa niaba ya mwanasheria mkuu, naibu mwanasheria mkuu kutoka afisi hiyo, ndugu Mzee Ali Haji amewasisitiza wanasheria hao kufanya kazi kwa kuzingatia misingi ya kikatiba ya Zanzibar inavyoelekeza, ambapo baadhi ya mawakili wameahidi kufanya kazi bila upendeleo wowote na kutopokea rushwa.
Leo tumeshuhudia wewe mwenyewe Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar ukiwaapisha wanasheria ambao kwa mujibu wa taratibu za kisheria wametimiza masharti na vigezo na umewakubali kuwa mawakili watakaotetea haki za watu katika vyombo vinavyotoa haki na kutoa ushauri mzuri wa sheria kwa jamii katika kutatua migogoro mbalimbali inayohitaji msaada wa kisheria.
Na niko tayari kushirikiana pamoja na majaji na mahakimu wa mahakama zote ili kuhakikisha haki inatendeka kwa wananchi wote.
Wanapoianza hii safari yao ya kitaaluma wazingatie sana maadili. Taaluma hii ni inaitwa noble profession, kwa maana ni taaluma takatifu. Kitu chochote kitakatifu kinakuwa na usafi wake, kinakuwa na miko yake na maadili yake. Kwa hiyo nimewanasihi mawakili wapya hawa wa leo wazingatie sana maadili.
Nikiripoti ni Bahati Ahmad wa ZBC.